Barua ambayo tunaiona inasambaa mitandaoni. Umesema kabla ya kuitumia tumeona tuje kwako tujiridhishe, je, ni ya kwako?
Barua
Ndio,
ni ya kwangu, ndio.
Ni ya kwako. Na labda kipi ambacho kimechagiza hadi kuitoa?
Soma habari inajieleza yenyewe.
Sababu
Barua inajieleza yenyewe.
Mpaka sasa kanisa limeathirika vipi hadi ukaamua kutoa hiyo barua? Au kuna watu wamekufa?
Kanisa limeathirika vipi? Sio jambo la kanisa, nafikiri ni jamii.
Serikali yenyewe imetoa msimamo, inasema kwamba hakuna corona na watu waendelee kufanya kazi kama kawaida.
Labda uisome, na kama umeshaisoma vizuri, ndio hiyo kama nilivyosema, wachukue tahadhari. That is the most important message ambayo nimetoa hapa.
Ukiacha barua hii, labda kutakuwa kuna maelekezo mengine ya uendeshaji wa ibada, kama ni kupunguza ama kuziongeza, ili kuhakikisha kwamba
Kama unafuatiliaga mambo, nimesema ugonjwa ulipolipuka hapa kwetu kuna tahadhari ambazo Wizara ya Afya, wataalamu wa afya na huku makanisani tulitoa. Nimesema tuendelee kuchukua tahadhari zile zile, sije tukaacha kuchukua kwa sababu tutakuwa tunafungua milango ya kuathiriwa na janga hili. Lakini nimesema vile vile kwamba watu tuendelee kumuomba Mungu. Mungu anasikiliza maombi, lakini huo sio mbadala wa watu kufanya nini? Kuchukua tahadhari. Hata Mheshimiwa Rais amesema.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.